Moja, mbili, tatu.
Magari hayo yote 12 yatafika, yamefika mawili, bado 10, yote yatafika na yatatumika kwenye kila halmashauri pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa. Niwatake wakurugenzi kuhakikisha wanayasimamia kikamilifu ili yaende yakafanye shughuli ile tu iliyokusudiwa ya kuwahudumia wananchi katika sekta ya afya. Mpaka sasa tumeshapokea magari mawili ya wagonjwa, ambalo moja liko hapa lakini lingine lilikuwepo. Ilipotokea changamoto ya mgonjwa kuhitaji kuchukuliwa, kwa hiyo limekwenda kuchukua mgonjwa na kumpeleka kwenye hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo ujio wa magari haya, namna ambavyo umekuja wakati ambao yanahitajika kabisa, kwa sababu mgonjwa yule huenda angepata shida katika kusafiri kutoka kule Karema kufika halmashauri ya Tanganyika.
Uwepo wa magari haya katika kila halmashauri utaongeza ubora wa huduma katika vituo vyetu na hospitali zetu, hasa zile za pembezoni kuja kwenye hospitali hizi za rufaa za mkoa, na kwa kufanya hivyo basi nguvu kazi ya taifa letu itaendelea kustawishwa na kuendelea kunufaisha kwa ajili ya maendeleo ya kila mmoja wetu, na familia zetu zitaendelea kuwa na furaha.
Mheshimiwa Rais ameweza kuiona Tanzania yote kutoa magari haya, lakini mimi nisemee hususan mkoa wa Katavi kupata magari mawili kwa ajili ya eneo ambalo, yani kitengo ambacho ni kitengo cha muhimu, yani ukishasema afya ndio msingi wa mambo yote. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana sana.
Gari limekuja au magari yamekuja yatumike hasa kwa walengwa ambao ni wananchi, na pia kusiwe na sababu ambazo watu wanahitaji huduma, matokeo yake kukawa na vikwazo ambavyo vinasababisha huduma isipatikane kwa wakati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujumla kwa jambo hili kwa niaba ya wananchi wa Katavi. Asante sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kutujali Watanzania, sio wa mkoa wa Katavi, Watanzania wote kwa Tanzania nzima. Nasi kama mkoa wa Katavi, kwa niaba ya wenyeviti wa halmashauri, tunashukuru kwa hiki ambacho tumejaliwa kukipata.